Bado kuna nguvu inawashikilia hata hao wazazi. Kuna maeneo ambayo bado pia wao wameshikiliwa. Sasa hiyo maeneo hayo ndio yanayoleta uhalali kwa wale watoto pia. Sasa kwa hiyo sasa hiyo inatakiwa counseling, huduma ya ushauri. Kuna vitu ambavyo unajua, hii ndio ile tunaosema kwamba wokovu umechukuliwa kwa namna fulani ya wepesi. Kwa hiyo mtu anajua tu kwamba nimeokoka, kwa hiyo mimi siko tena huku, siko tena. Sasa ukija kukaa na mtu ukaanza kuzungumza naye, ndio unakuja kugundua kuna matatizo mengi zaidi ambayo kuliko wewe ulikuwa hata yani wewe ulikuwa unafikiri watu wako sawa, unakuta kuna matatizo yako kule. Kwa hiyo hawa wanahitaji huduma ya counseling. Kuna vitu ambavyo bado vinabeba uhalali katika hiyo dini. Ndio maana sasa ule ni mkondo, sasa unafuatilia uzao. Unafuatilia uzao. Sasa kufuatilia uzao ina maana hawa bado wako kule kule, sababu wale watoto ndio watabaki wakiwakilisha hiyo dini katika maisha yao. So hawa kama wazazi wote wawili wameokoka, kama wazazi wote wawili wameokoka na wanatakiwa tu kukalishwa chini na kufanyiwa hiyo naosema kuhojiwa. Kuna vitu watavisema. Inawezekana kwamba kuna vitu ambavyo hawajavitolea tamko la kukana. Sasa kama hawajatolea tamko la kukana, yale majini ambayo yanahusika na hayo bado yanawafuatilia. Na yani bado yana uhai. Na kama yana uhai, sasa kwao inategemea wamesimamaje. Kwa hiyo kama yana uhai, yanakuja yakiendelea kufanya kazi kupitia sasa familia. Yeah. Ni kama vile kuna agano ambalo ni la kifamilia. Na unaweza ukakuta kwamba agano hilo yamkini unaweza kukuta hata halikufanywa na wao, labda msichana Muislamu, mvulana Muislamu, wakaja wakakutana wakaoana na sasa wameokoka. Unaweza kukuta agano hilo lilifanywa na wazazi juu ya watoto wao, ambaye watoto wenyewe ndio hao sasa ambao wamekuja kuokoka. Kwa hiyo lile agano bado linaishi. Na kwa sababu ni agano la kifamilia ama la ukoo, ina maana linafuatilia uzao. Kwa hiyo nyinyi si mnasema mmeenda hivi, lakini sisi tutafuatilia uzao kwa sababu ile agano kuna mahali lilianzia. So hilo nalo pia ukiwachunguza unaweza ukakutana kuna kitu tu. Yaani kama ni watu unawafahamu. Kwa hiyo tunaweza tukaendelea. Kwa sababu Elisiana, umeshajua nini cha kufanya? Nitakueleza basi. Nitakaa na wewe nikueleze, sawa? Amen. Kwa hiyo tumeona laana zote katika maisha ya mtu zimevunjwa. Sasa tukisema laana zimevunjwa, hii ndio tunaosema ile mtu kuwa wazi. Sasa watu wengi wameokoka alafu wana vitu wanaficha. Kuna mikataba yao ya huko nyuma wengine wanafichaga. Huwa hawasemi wazi. Si unaona kama vile Lisana yeye yuko wazi. Sasa ndio kufunguliwa kwa mtu huko. Lakini unakuta mwingine anaficha. Sasa kile mtu anachoficha ndio kinachoenda kumtafuna huko mbele, sababu kinaendelea kutengeneza uhalali ndani yake. Na hapa tunaona kwamba Yesu Kristo yeye alitukomboa katika hiyo laana ya Torati, kwa sababu imeandikwa kwamba kila mtu aliyeangikwa msalabani, kila mtu aangikwae juu ya mti amehesabika kuwa laana. Mstari wa 14 anasema ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Sasa hapa tunakutana na Ibrahimu ambaye ndio huyu tumejifunza pale kwenye Waebrania, tukaona jinsi ambavyo alitakiwa kutoka, akatoka, akaenda, akaanza ule uzao, akakaa kwenye ule msingi wa Mungu na yeye akaendeleza ule msingi. Sasa sisi tunatakiwa hapa kama inavyosema kwamba ili baraka hizo za Ibrahimu zitufikirie sisi. Sasa zinanifikiriaje mimi? Hazitanifikiria mimi kwa sababu nasema nimeokoka. Zitanifikiria mimi kwa sababu niko kwenye msingi aliyoko Ibrahimu. Na msingi aliyoko Ibrahimu sasa ndio huo msingi ambaye ndio ambaye tumetoka kusema katika hii eneo la kuvunja msingi. Sasa unakuta kama hivi ninavyosema, kuna watu ambao kuna vitu vinakuwa bado vinawashikilia kwa sababu inategemea huyu mtu bado anashikiliwa na nini na anajua nini, anafahamu nini. Sasa katika hicho kinazuia mtu asifikie ile baraka ya Ibrahimu. Ile baraka iko wazi. Ibrahimu hayuko sahihi hapa duniani, lakini baraka zake zipo, kwa sababu yeye ndio alisababisha zikawepo.
kwa kile ambacho alifanya. Na kwa sababu zipo zilisha sababu, kuna mtu alisababisha ziwepo kwa ajili ya kanisa. Na Mungu alipokuwa anafanya hivyo na Ibrahimu, alikuwa anajua analenga wapi. Hakuwa analenga kwenye baraka za mwilini tu kwa taifa la Israeli. Alikuwa analenga baraka za rohoni, kwa sababu alikuwa safari inaanzia kwa Israeli kuishia kwetu. Na kwa sababu hiyo sasa, mimi ile damu ya ukombozi inaponitoa katika laana, ni ili iweze kuniweka sasa niweze kupokea kile jamani, niweze kupokea kile ambacho Mungu alimdhaminisha Ibrahim, ambacho ni kile ambacho Mungu alikikusudia kwa mwanadamu. Maana yake nini? Lile kusudi lake Mungu kwa mwanadamu wakati anamuumba, wakati anamfanya, anamtengeneza pale mwanzo, wakati kabla ya anguko, ili aweze kuishi kwa jinsi hiyo, Mungu alichukua kile akaja akakiweka ndani ya Ibrahimu. Sio kwamba ni baraka mpya zimezaliwa. Hizo ndo zilikuwepo. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni, kwa sababu zilikuwepo katika ulimwengu wa roho, tukazipoteza kwa sababu ya anguko, zikahifadhiwa zikitafutwa nani atakayeweza kusimama abebe hiyo. Yesu alipewa kubeba dhambi zetu, Ibrahimu alipewa kubeba kusudi la baraka zetu. Sasa hao ni watu wawili ambao wamebeba uzao. Yesu amebeba dhambi zetu kutuingiza rohoni tuweze kupokea baraka ambazo ni zetu tangu mwanzo, ambazo zilihifadhiwa ndani ya Ibrahimu, na ili ziweze kukaa ndani yake. Ndio maana alipita katika yale ambayo siwezi kupita huko, tulishasoma hiyo katika somo lile la Nyakati 7, kile kipindi cha Mungu kujitambulisha kwa Ibrahimu. Ndio maana Ibrahimu alipita hapo. Alipopita katika hayo mpaka anaambiwa mtoe Isaka na kadhalika, Ibrahimu sasa akathibitika katika imani. Akathibitika katika imani kwamba anaweza akaaminiwa, akabeba zile baraka ambazo akazitunza mpaka zitufikie sisi. Sasa Ibrahimu aliaminiwa ili aweze kutunza hizo baraka zitufikie sisi tukiwa wapi? Tukiwa kwenye msingi ule ambaye tunasema ukivunjwa wa shetani unajengwa wa Mungu. Kwenye msingi huo ndiko hizo baraka anazosema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za roho. Zile baraka sasa ziko pale, ninapokuwa mimi kwenye ule msingi, baraka zile zinaanza kufunuliwa kwangu, zinaanza kuachiliwa kwangu, ninaanza kuziona, zinaanza kunifikia, kwa sababu pale ndio hizo baraka zipo. Huku kwengine ndio maana bado kanisa tuna struggle. Utafundishwa kuomba maombi yote duniani, lakini hautafikiria hizo baraka za Ibrahimu. Utapewa kila aina ya maombi, utapewa kila aina ya maneno, kila kitu utafundishwa ufanye, lakini hatufikii hizo baraka ni mpaka tuwe kwenye ule msingi, kwa sababu kuna mmoja alifanyika laana ili sisi tuzifikie. Akafanyika laana ili yeye aangikwe kwenye msalaba ule, mimi niondoke kwenye ile laana, niingie mahali pa baraka zangu ambazo zilikuwepo tangu katika ulimwengu wa roho. Alafu leo mtu mwingine ananiambia kwamba wokovu sijui umetokea wapi. Bwana, hiki ni kitu ambacho kilianzia mahali na hakina kupinda wala kiendi kwa jinsi ya akili wala tafsiri ya mtu, kinatembea katika msingi wake. Na mimi nataka nizione baraka za Mungu. Nianze na mimi kwanza kabla sijaanza kuwahubiria watu. Lazima mimi nikae kwenye huo msingi. Hizo baraka zitaniallocate, zitanitafuta na zitanipata. Yaani zitanitafuta, zinataka zitaki, zitanitafuta. Kwa sababu zipo, zinashindikana kunifikia kwa sababu mimi nakuwa siko. Sasa nimerudi, mwana mpotevu amerudi. Kwa sababu amerudi, anaweza kula vya nyumbani hapo. Mimi maisha yangu nile vya kutoka kwa baba yangu.
Lakini kanisa linaishi kwa makombo leo. Wanasubiri vianguke kutoka mezani, vianguke chini, ndipo watu wale. Kwa kuhangaika tunakula makombo, kwa kuhangaika tunakula kwenye miiba, kwa kuhangaika tunakula kwenye michongoma inayotuotea. Ndio maana kila ukitafuta ukifanya hiki unashangaa kinakuja mwingine anakuja babu anakiharibu, ama kinaingiliwa, ama kinakuwa hivi, unajikuta tena unabaki pale. Yaani kwa sababu uko maeneo ambayo sio yako. Kuna watu wengi wako hapo, hao ni wale wazururaji wasiojua wanatakiwa kufanya nini. Ndio maana kila mtu anakuja kuangalia unafanya nini kanisani ili yeye afanye, unafanya nini kwenye biashara ili yeye afanye. Lakini kama umekaa mahali hapo, wakati wao wanaangalia unafanya nini ili wao wafanye, kumbe wewe ndio umemalizana na hapo, unapanda kwenye next level, unapanda kwenye hatua nyingine, kwa sababu uko kwenye mwendo. Kwa hiyo siku zote unajikuta wewe, kwa sababu unakaa kwenye eneo lako, unajikuta unatembea katika zile baraka ambazo Mungu ameziweka kwako zikikufikia kulingana na zile hatua. Sasa aliyekuja akakuiga mwaka juzi, mwaka unaofuata wewe hauko hapo tena. Kwa hiyo watu wanabaki wanapotea njia, wanakosa kukaa kwenye maeneo yao. Lakini wewe hupotei njia, kwa sababu uko kwenye right track, uko kwenye njia sahihi, uko kwenye mahali sahihi, mahali ambapo sio kwenye laana. Sio leo uone mtu anafanya kitu wewe uende ukafunge na kuomba eti Mungu akufanyie ufanye hivi. Hiyo ni kitu gani hiyo? Hayo sio maisha ya wokovu. Maisha ya wokovu yanajengwa kwenye msingi, ambaye kwenye msingi huo umebeba watu, yani msingi huo una uwezo wa kubeba ulimwengu. Maana yake kipimo cha wokovu kilipimwa na ulimwengu, na Mungu alipima kipimo cha wokovu na ulimwengu, kwa maana na uumbaji wake wote, wale waliokuwepo wakati huo na wale wanaozaliwa na wale watakaozaliwa, sababu yeye ndio anayejua. Si alitangaza mwisho tangu mwanzo? Kwa hiyo anajua. Kwa hiyo wokovu ambao aliyouweka una uwezo wa kumbeba hata yule ambaye hajazaliwa leo, yuko ndani ya list. Sasa sio kitu ambacho kinaweza kubeba watu fulani tu, no, ni kwa sababu hatujatambua, ndio maana hivyo. Kwa hiyo tumeondolewa kwenye laana. Ibrahimu alithibitika katika hilo, na ndio maana sisi tumeondolewa kwenye laana ili tuweze kurithi hizo baraka. Na hizo baraka hazirithiwi kwa sababu ninajua sana kuomba. Mungu abariki. Yaani hizo baraka zile ambazo unazipokea kwa sababu ya kufunga na kuomba ni zile ambazo hata walimwengu wanapewa kwa kufanya kazi, kwa sababu umefanya kazi ya kuomba, kwa hiyo unapokea, ndio ujira wako. Lakini ziko ambazo zinaitwa ndio urithi. Huo ndio urithi. Sasa maisha ya kuishi kwenye baraka kwa sababu nimefanya kazi, na sijasema watu wasiombe, mimi nafundisha kitu kingine hapa. Maisha ya kuishi kwenye baraka kwa sababu nimefanya kazi ya kuomba, ina maana mimi niko kwenye fungu la utumwa na sio la mwana. Mwana hukaa mezani akiwa ameandaliwa chakula ili ale. Mtumwa huhangaika jikoni akapika na kufanya kila kitu ndiposa akala. Sasa sisi tunatakiwa kuondoka hapo ili tuweze kukaa katika nafasi ile ambayo inatuhusu sisi kama wana wa Mungu. Na mtu ameelewa nimesema nini? Hapo ndio unakuja kukutana na maisha ya wokovu ambayo sio yale ya struggle. Mtu anahangaishwa, unahangaika. Tumejengewa msingi mbovu sana kwa kweli, mibovu ya kufanywa kuendelea kuwa watumwa. Na mtumwa ana hatari kwa sababu anaweza asiwe mrithi. Ukawa mtumwa na usirithi, ukatumikia hiyo nyumba sana sana, utapewa kiposhen tu, utaambiwa jamani, amekaa na sisi sana, ametusaidia hiki na hiki, kwa hiyo tumpe zawadi hii. Na ukapokea zawadi ya mwili, yani ya mwili, mambo ya duniani, baraka za duniani ukapata. Lakini tukija kwenye swala la urithi, urithi ni wa wana, ni wa watoto. Urithi haugawiwi mtu mwingine wa nje, na mtoto ni yule aliyekaa kwenye nafasi yake. Nafasi tumeiona, sihitaji hata kuielezea tena. Kwa hiyo tumeona ile ambayo tumeona hapa kwenye Wagalatia ya kwamba tulitakiwa tupokee ahadi ya Roho kwa njia ya imani, kwa maana moyo wa mwanadamu ni madhabahu. Moyo wa mwanadamu ni madhabahu.
Sasa swali ndio linakuja, ni nani anayekaa katika madhabahu hiyo? Ni nani anayekaa katika madhabahu hiyo ya moyo? Ni nani anayeitumia madhabahu hiyo ya moyo? Nani anayekaa kwenye madhabahu hiyo? Nani anayetumia madhabahu hiyo? Na ni nani mmiliki wa madhabahu hiyo? Nani anayekaa? Nani anayetumia? Nani anayemiliki? Hiyo ni kazi ambayo natakiwa nifahamu. Tunapoona kwamba dhambi inakaa ndani ya mtu aliyeokoka, ina maana kuna mmiliki. Na tunapoona kwamba dhambi haiko ndani ya mtu aliyeokoka, bado kuna mmiliki.